Jimbo Katoliki la Bukoba, risala siku ya uaskofisho na kusimikwa Mhashamu Askofu Jovitus Francis Mwijage. Mhashamu Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage, Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa, Mheshimiwa mgeni rasmi Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Vatican nchini Tanzania, Wahashamu maaskofu wakuu, Washamu maaskofu, Mhashamu Askofu Mteule Vincent Cosmas Mwagala wa Jimbo Jipya la Mafinga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Hajat Fatuma Bakari Mwasa, mawaziri na viongozi wote wa vyama vya serikali, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa mapadre, watawa, waamini na wageni wote mliotufikia siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa kujibu sala zetu, kwani kwa mwaka mzima tulisali tukimwomba Mungu atupatie mchungaji anayetupenda, kutujali na kutuhangaikia kiroho na kimwili kulingana na mahitaji ya nyakati. Hivyo tunamshukuru kwa kumteua Askofu Jovitus Mwijage kuwa mchungaji mkuu wa jimbo letu la Bukoba. Tumshangilie Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa, maaskofu wakuu na maaskofu wote kwa kumwekea mikono. Tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali mwaliko wetu na kukutuma wewe Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kuwa mgeni rasmi katika siku ya leo. Kwa niaba ya maaskofu, mapadre, watawa pamoja na waamini wote wa Jimbo Katoliki la Bukoba, tunakupongeza kwa kuteuliwa kuwa mchungaji wetu. Tunakuahidi sala zetu, utii pamoja na ushirikiano katika jukumu hili kubwa ambalo umepewa kwa neema ya Mungu. Katika kuonesha upendo wetu kwako na kwa jimbo katika kipindi cha matayarisho, ili uweze kufanya kazi vizuri, tumekutayarishia miundombinu ya jimbo ikiwemo kuboresha BCD Stella Hotel, ofisi za jimbo, kituo cha kichungaji CPC, nyumba ya askofu na miundombinu mingine. Kwa kukuwezesha kuanza vizuri, kamati ya matayarisho ya uaskofisho kwa kushirikiana na waamini na wafadhili wa ndani na nje inakupatia pesa kiasi cha milioni 100 pamoja na gari kukusaidia katika utume. Gari hilo ni Toyota Land Cruiser Prado TXL 44 Station Wagon lenye chassis number JTEBR 9FJ 50 K33488 na engine number ni IGD 2948153. Tunakuweka mikononi mwa Bikira Maria, Malkia wa Mitume, ili awe msimamizi na mwombezi wako katika uchungaji wako jimboni Bukoba. Sasa hapa Askofu Kilaini ataongeza maneno machache.
Walitaka kusikia sauti yangu, bahati nzuri nimeshaisema. Kwa niaba ya Baba Askofu Desiderius Rwoma, naomba asimame pale. Nilitaka kumleta hapa, lakini Baba Niwe Mgizi, msimamishe baba yangu hapo, kwa sababu naongea kwa niaba yake. Kama anaweza kuja polepole aje, wanakuja polepole huko. Kwa niaba ya Baba Askofu Desiderius Rwoma ambaye alistaafu Oktoba mwaka 2022, na vile vile kwa niaba yangu ambayo kama mlivyosikia nimestaafu leo, Nilikuwa nasogeza muda ili ifike saa 8 ili waweze kunitangaza ili niweze kusema nimestaafu. Tunapenda kuwashukuru nyote kwa upendeleo wenu, kwa ushirikiano wenu na kwa upendo mkubwa ambao mmetupatia. Mungu ni mwema. Ngoja nasi tupumzike kidogo, lakini bado katika ukuhani tunaendelea kusaidia pale tutakapoweza, Mungu atakapotupa nafasi. Wakati Baba Askofu Rwoma mwaka huu anatimiza miaka 50 ya upadre na miaka 25 ya uaskofu mwaka huu, na tutaisherekea tarehe 2 Agosti mwaka huu. Hivyo mababa askofu, narudia tena, mkaribie sana. This year we are having 50 years of Bishop Rwoma as a priest and 25 years as a bishop. So we invite you again. Karibu sana, tunawakaribisha sana. Na mimi mwaka juzi nilisherehekea miaka 50 ya upadre, na mwaka huu nina nafikia miaka 24. Baba Mwadhama, washamu maaskofu wakuu na maaskofu, mapadre, watawa na waamini, asante sana. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na kwa kuwa pamoja nasi tunapomaliza wakati huu. Kupitia kwako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko, na kupitia kwako Mama Hajat Fatima Abubakar Mwasa, wa mawaziri na viongozi wote mliopo, tunapenda kumshukuru rais wetu Mama Suluhu Hassan kwa kuwa pamoja nasi pamoja na serikali. Na tunashukuru sana katika hafla hii serikali ya mkoa na wilaya ya Bukoba wametusaidia sana, hasa katika uwanja huu wametusaidia sana, hata na vipaza sauti wametusaidia sana. Yaani tumekuwa pamoja nao bega kwa bega. Na mkuu wa wilaya wa Bukoba na mwenyekiti wa halmashauri, napenda kumshukuru kwa namna ya pekee afisa utamaduni, msimamizi wa uwanja huu, tumekuwa naye mpaka usiku wa manane, yuko hapa pamoja nasi. Hiyo ndio ushirikiano tunakuwa na serikali. Ufanisi huu ni pamoja na mchango mkubwa sana wa serikali. Mwashamba Baba Jovitus Mwijage, mimi na Baba Rwoma tunasema hongera sana, tukishirikiana na waamini wote wa Bukoba tunakukaribisha na kukabidhi jimbo hili zuri sana la Bukoba lenye waamini wengi na wenye ari na imani kama unavyowaona hapa, wenye ari nyingi na amani. Tunakukabidhi mapadre na watawa ambao wengi wao ni vijana. Mapadre uliowaona hapa ni vijana wengi. Kati ya mapadre 173, 108 ni wadogo zako, yaani ni wadogo kuliko wewe. Tumefurahi kwa sababu tunajua mapenzi yako ya jimbo la Bukoba, uwezo wako, ujuzi wako na nia kubwa ulionayo ya kuiendeleza jimbo la Bukoba. Unakumbuka katika mkutano wa mapadre tulipokuwa tumwaita, ilipotangazwa nikawatangazia mapadre kwamba amechaguliwa Padre Jovitus Mwijage. Uliona mapadre waliorukaruka na kushangilia kwa furaha, kwa sababu tunakupenda sana, tunakukubali na tuna mategemeo makubwa kutoka kwako. Hivyo karibu sana hapa kazini, na hiyo tunakuombea Mungu akupe nguvu na busara katika kazi yake aliyokukabidhi. Nyinyi nyote tunawatakia kila la heri na ushirikiano. Labda sasa niimbe tena na baba yangu hapa. Tumeumaliza mwendo, tumeumaliza, tumevipiga vita. Makofi jamani. Tumeumaliza mwendo, tumeumaliza, imani tumeilinda, tumeilinda. Asante sana, tunashukuru.
Asante sana.
Pamoja na hayo, tunapenda kushukuru sana Mwadhama Protazi Kardinali Rugambwa. Kama wengi wanavyosema, inaonekana sasa unakuwa Rugambwa the second. Naona linaingia ingia na lina sound vizuri. Rugambwa wa pili. Tuseme Rugambwa wa pili. Rugambwa wa pili. Tunakushukuru sana na tunakushukuru kwa kazi kubwa ulioifanya. Kama nilivyosema, Kardinali Rugambwa alikuja Tabora kumpa uaskofu askofu mkuu wa Tabora. Wewe umetoka Tabora Rugambwa mwingine ukaja Bukoba kumpa askofu wa Bukoba uaskofu. Tunakupa zawadi kidogo ambayo ikusaidie katika kuweka petroli kidogo, na tuna na wana utamaduni wa Bukoba, naomba walete zawadi yao, walete zawadi yao. Kuna zawadi hiyo, kuna senene ambao utawala mpaka utashiba kweli. Hii ndoo imejaa senene waliotengenezwa vizuri. Hawa ndio wanawakilisha wana Bukoba, na mkungu wa ndizi ambao umefungwa Kibukoba na senene ambazo zimefungwa Kibukoba. Hapa kuna Charles na Paten ili kukuombea kwa acha nafasi kidogo hapo vizuri. Na kandizi tunajua utakakumbuka. Asante sana na karibu tena hapa Bukoba. Tulikuwa tumekukaribisha kabla ukasema nitakuja, Mungu akakuleta kwa namna yake kwa tukio kubwa sana. Asante sana, Mungu abariki.
Asante sana.